Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kulia kwangu nipo na mwalimu wa zamani wa klabu ya Yanga. Kila mtu anaweza akasema anamfahamu kutokana na ubora kuwa wakiuonesha katika klabu ya Yanga kipindi hiko. Naweza akasema bado mdogo sana, sijawahi kumuona akiwa anafundisha. Lakini pia klabu nyingi ambazo amefundisha ligi kuu na madaraja ya chini. Ken Mwaisabula mzazi. Mwalimu, habari?
Salama salama.
Mpotea kabisa kwenye mpira viwanjani huonekani.
Nipo napatikana kama huku pale VIPB ndio maeneo yangu nakaa.
Yanga anacheza against Zesco leo.
Yeah.
Technical, Yanga wafanye nini ili waweze kupata matokeo mazuri katika mchezo huu wa leo?
Ya, unajua mashindano haya ya Afrika mara nyingi watu wanapenda kutumia uwanja wa nyumbani vizuri. Kwa hiyo Yanga ili wafanye vizuri lazima washinde. Lakini si tu kushinda, washinde kwa idadi kubwa ya magoli ili wawape mtihani mkubwa wenzao watakapokwenda Zambia. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba Yanga ili wafanye vizuri lazima washinde kuanzia goli 2, 3 kuendelea. Lakini sare yoyote ya magoli nadhani itakuwa sio nzuri kwa upande wa Yanga.
Ndio. Kwa jinsi unavyoiona Yanga mechi za ligi, mechi mbili za Champions League, waboreshe nini, waongeze nini kwa maana ndani ya uwanja, kwa maana wachezaji 11 na wale ambao watakaingia sub ili waweze kupata matokeo mazuri.
Yanga hawako makini kwenye kufunga. Hawako makini kwenye kufunga na hilo limejidhihirisha kwenye mechi za kirafiki hata mechi za Champions League. Kwa hiyo wanakosa sana magoli ya watu wa mbele. Kwa hiyo nadhani combination bado haijakaa vizuri. Lakini ukiangalia back line huku ya kina Kevin na Molo yule wanacheza vizuri. Lakini pale kwenye kumalizia, na ndio sehemu ya muhimu katika mpira. Kama hamwezi kumalizia vizuri, nadhani umuhimu wa Makambo mimi bado naendelea kuuona. Sababu Makambo chances kama 3 4 akizipata alikuwa anafunga. Sasa sijui hao akina Saidi na akina nani kama watafanya vizuri, lakini naamini kocha ndo anawajua vizuri na ameshatuhakikishia kwamba timu itafanya vizuri, na sisi lazima tumwamini mwalimu.
Sawa, kwa kipindi chako unafundisha Yanga, sio kukutana na mechi ya aina hii?
Yeye ishakutana na mechi za aina hii.
Tukumbushe kidogo na ilikuwaje?
Nilikumbusha, nilikutana na Tusker ya Kenya, kutana na Gor Mahia. Naona zilikuwa ni mechi ambazo hasa Tusker wakati ulikuwa sawa sawa, ni timu ya kiwanda kutoka kwenye makombe la Afrika hivi. Kwa kweli ilikuwa ni timu nzuri. Ilitufunga hapa hapa uwanja ule wa nani? Uwanja wa Uhuru ule pale. Wakati huo haupo. Lakini maandalizi yetu hayakuwa mazuri ukifananisha na sasa. Na wakati ule Yanga wakati ule ninayofundisha mimi ilikuwa haina uwezo, haina hela, haina mfadhili. And then baada ya miaka miwili baadaye ndio akaja Manji, ndio ikaja kuwa nzuri. Lakini sasa hivi Yanga sasa hivi ina wapenzi, ina uwezo wa hela, ina wadhamini. Kwa hiyo mimi naamini maandalizi tulikuwa tunafanya sisi na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi maandalizi yao mazuri.
Hayo ni maoni machache ambayo mwalimu wa mpira unaweza kusema hivyo Ken Mwaisabula mzazi akielezea vitu ambavyo Yanga wanatakiwa virekebishe na viboreshe ili waweze kupata matokeo mazuri katika mchezo huu wa leo. Lakini pia alitupa historia kwa ufupi, kipindi yeye anafundisha alishakutana na mechi za aina hii dhidi ya Tusker ya Kenya, Gor Mahia ya Kenya, na walifanya nini ingawa walishindwa kupata matokeo mazuri. Na mimi siwezi kuongeza lolote, niseme tu achosema kocha wa mpira Ken Mwaisabula mzazi ndo hiko hiko. Chao. Asante.
Subscribe MCL Digital.